Kwamba hawa ni watumishi wa umma na wanatumia kodi za serikali, wanatumia fedha za serikali. Wanapoamua kufunga ofisi zao kuja kuwafata wananchi, wananchi wasichukulie jambo hili kirahisi sana. Watapata faida kubwa sana, kwamba changamoto nyingi au matatizo mengi ambayo yamewakabili katika mifumo yao ya kiuendeshaji yanakuwa solved hapo hapo. Na nimetaka nizungumze na nyinyi ili mimi niwe kama shuhuda. Mimi ni mtu mwenye aware, mimi niko na awareness kubwa. Mimi ni mtu ambaye natumika sana kwa ajili ya awareness mbalimbali, lakini huwezi kuamini kwamba jambo dogo ambalo limenisumbua mimi kwa miaka mingi limekuwa solved ndani ya dakika 5 kwa sababu tu nilipita katika banda hili la BRELA. Kwa hiyo mimi nachotaka kwanza kuambia Watanzania, tafadhalini, tafadhalini, tafadhalini sana, mnaposikia huduma za kiserikali zimepelekwa sehemu, nendeni pale. Sio maonyesho ya ice cream, sio maonyesho ya popcorn, sio maonyesho ya banzoka. Ni maonyesho kwa sababu wanaamini kabisa kwamba inawezekana kuwafuata makao makuu, kuwafuata katika ofisi zao, inaweza kuchukua muda mrefu, labda process zikawa nyingi, lakini ukija hapa viongozi wote, niko na kaimu hapa, kaimu mkurugenzi yuko hapa. Kwa hiyo ina maana kama mwenyewe anaweza kukaa hapa kuanzia asubuhi, maanake changamoto zako zote zinaweza. Mimi nilikuwa naamini kabisa kwamba BRELA ni lazima upitie kwa madalali. Kuna watu wanaitwa madalali, maagent, vishoka. Yaani kwanza anapokusimulia habari ya BRELA unaweza kuona balaa lake kwamba unahitaji kujaza fomu kama 800 hivi. Alafu unahitaji kuwa na, yani kama kuna vitriki, yani kuna triki ukifeli utalipa penalty, utalipa faini kama 100,000 hivi. Kwa hiyo unaweza kujikuta kwamba mambo mengi kumbe ni jambo la wewe kuambia ukweli na kila kitu kiko kwenye mfumo. Ishu yangu mimi ya Dar es Salaam, lakini imeonekana kwenye mfumo imecheleweshwa na meneja wangu mwenyewe toka mwezi wa 3. Hajafanya kitu kidogo sana ambacho mimi nimepita tu hapa nimekifanya, na sasa hivi nimeambiwa nahudumiwa, nitaondoka na dokumenti yangu nikiwa nimekamilika, nimekuwa verified, nimekuwa natambulika katika mfumo na naweza nikaenda popote na nikapata kazi, kwa sababu tayari BRELA wananitambua kama kampuni halali inayoendesha shughuli zake. Lakini kabla ya hapa, kama leo mngenivamia nyinyi waandishi wa habari, ningeonekana mbabaishaji tu, ningeonekana tapeli, wakati mimi ni msanii ambaye nimekuwa endorsed na rais, ndio msanii wa kwanza kupewa kofia. Lakini lazima nizungumze kabisa, maana siku hizi watu wanajipromote wenyewe. Kofia zile ambazo rais anagawa, mimi ndio mtu wa kwanza kupewa kofia, na wale rais anawaita, mimi rais alikuja. Kwa hiyo unaweza kuona tofauti, alinifuata katika jukwaa langu akaniendorse kofia. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba sio mtu mbabaishaji. Leo hii ningekutwa na vitu vya mbabaishaji hapa, lakini nataka kuambia kwamba kumbe msanii unaweza ukajiweka vizuri, ukajibrand na ukatengeneza hela nyingi sana kimataifa, ndani na nje, kwa sababu ya kurasimisha tu vitu vyako, logo zako, kazi zako, vitu vyako. Popote unapokwenda, ukiona ubunifu wako, ukienda taifa lolote, ukiona watu wametumia, you get money. Kuna hela nyingi sana zipo katika kurasimisha vitu tunavyofanya. Vitu tunafanya ni vikubwa, lakini haviko rasmi. Kwa hiyo mimi nasema ni wakati sahihi, tuendeni tukarasimishe vitu vyetu, vikae kibiashara, vikae kitaalam, ili jambo lolote linapotokea lisije kuletea shida. Naitwa Mrisho Mpoto, niko hapa, nimedeclare, nimesema kwa nafsi yangu kabisa, BRELA wanafanya kazi, sio wanafiki.